Ili ongezeko sio hisani, ni haki ya watumishi wa taifa hili, lakini tunatambua roho, nia ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuwaongezea mishahara watumishi ambao walikaa zaidi ya miaka 5. Natambua hilo kwa sababu nililipigia sana kelele. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma kitabu cha Mheshimiwa Waziri cha bajeti. Sijaona ile ahadi yake ya kutenga tena deni kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii. Na wakati Mheshimiwa Naibu Waziri anajibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee, kwenye majibu yake ya msingi alisema kiasi hicho kitakuwepo kwenye bajeti hii. Mbali ya kwamba inalipwa kupitia hati fungani ya muda mrefu, lakini hii mifuko inahitaji pesa zao zilipo. Sababu ya madeni kwa wakati, ndio maana mmeleta sheria ya kikokotoo cha kuwaminya watumishi wa umma. Sio sawa. Tuliambiwa hapa tusubiri, mnakutana na wadau. Mmekutana na wadau, yes. Mmeleta asilimia 33 alafu mnajisifia. Wakati cha mwanzo kile kabla ya 25 nyinyi wenyewe ndio mliyekibadilisha. Sio sawa. Hivi kwa nini mnataka muwape asilimia 33 alafu mbaki na hela yao nyingi? Watumishi ambao wanapata mishahara midogo, watumishi ambao kama hakuna rais mwenye huruma wanaweza kukaa miaka 5 bila kuongezewa mishahara, mtumishi ambaye hajajenga, mtumishi ambaye hajaanzisha biashara, alafu unamlipa asilimia 33, useme nyingine utamlipa taratibu, na huko kwenye kumlipa umempunguzia miaka ya kumlipa baada ya kustaafu. Sio sawa. Sio sawa. Hivi kwa mfano, waheshimiwa wabunge, mtumishi wa daraja la TGTSF1 anayepata mshahara wa 1,235,000 kwa kikokotoo cha asilimia 33, kiinua mgongo chake kitakuwa milioni 47. Tujiulize, nyumba ya kawaida hapa ya mtumishi wa mshahara mdogo anajenga saa ngapi? Anaanzisha biashara saa ngapi? Lakini kwa kikokotoo cha 1 ya 540 ambacho nacho sio rafiki kile kilichokuwepo mwanzo, kwa mshahara huu at least angestaafu kwa kuchukua asilimia 50, angelipwa milioni 95 na angebaki na 500,000 ya kama pension. Lakini vile vile angeweza kulipwa kwa miaka 15. Mmepunguza. Yaani mnamtengenezea mazingira magumu na bado mnamkadiria afya haraka, kwa sababu mnajua mazingira mliyoyatengeneza sio rafiki kwa wafanyakazi. Sio sawa. Nao wafanyakazi ndio wanatekeleza hii mipango jamani. Mimi najua Mheshimiwa Waziri,
Taarifa, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilikuwa nataka tu kumpa taarifa dada yangu Ester Bulaya ambaye anachangia kwamba huo umri ambao umewekwa kwenye kikokotoo miaka 12.5, mtumishi ambaye Mungu atamjalia neema akaishi hata miaka 30 baada ya kustaafu ataendelea kupata mafao. Nilikuwa nataka tu kumpa hiyo taarifa.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mimi siipokei. Kwa nini mliweka sasa umri wa miaka 12 baada mnamkatoa ule wa 15?
Sasa
Mnafanya hivi kwa sababu mnajua mifuko ya hifadhi ya jamii mmeikopa sana, hamna hela ya kuwalipa huu muda. Alafu mbaya zaidi, Mheshimiwa Naibu Spika, hata formula ya kukokotoa iye, wadau wanawaambia mtumie mshahara wao wa mwisho. Nyie mnasema mnatumia mshahara bora ndani wa miaka 3 kwenye kipindi cha miaka 10. Watumishi hao ambao wanaweza kukaa miaka 5 hawajaongezewa mshahara. Sio sawa. Sio sawa Mheshimiwa Naibu Spika. Na hao watumishi wanashindwa kusema kwa sababu mliwabana wawakilishi wao kwenye vikao. Ndio maana leo vyama vya wafanyakazi havina guts ya kutoka, vimekaa kimya. Na mimi nawaambia acheni kuwasaliti watumishi wa taifa hili, ndio wanaoenda kutekeleza hii mipango. Najua hii kanuni sio msaafu. Nendeni mkakae nao mwabadilishie. Alafu hao ni watu wazima, wewe unampangiaje eti nakupa asilimia 33? Unampangia nini? Mpe asilimia 50 50, baki nayo ili aweze, kama hajajenga aweze kujenga.
Kama hajaanzisha biashara aweze kuanzisha biashara, aweze kusomesha watoto wake, lakini mnampa asilimia 33, 67 mnabaki nayo. Tunajua hamwezi kuwalipa wastaafu wengi kwa sababu mifuko iko hohehahe. Mtaweza kufanya hivi mkiweza kulipa madeni ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ikawa na uwezo wa kulipa wastaafu vizuri.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tu nimpe taarifa Mheshimiwa Ester Bulaya kwamba katika mchakato wa kufikia maamuzi ya kikokotoo, sio kweli, nadhani tuliweke sawa kwamba eti serikali ilivibana vyama vya wafanyakazi wasizungumze jambo lolote. Nadhani tunakumbuka wote hata wakati wa Mei Mosi risala ya vyama vya wafanyakazi iliiomba serikali kufanya nini kuhusu swala hili la kikokotoo, na waliweka wazi kabisa mchakato mzima, na walikubaliana na serikali kwamba ilikuwa ni mchakato shirikishi na wala haikuwa mchakato wa serikali, vyama vya wafanyakazi vilikuwa peke yake. Kwa hiyo naomba aende kwenye risala ya Mei Mosi ya vyama vya wafanyakazi, hapo ndipo atakapoona kama walibanwa ama walishirikishwa kwenye jambo hili.
Mheshimiwa Bulaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nadhani unajua hili swala mimi nalijua vizuri. Mimi sina haja ya kwenda kwenye risala. Naongea kitu fact ambacho wafanyakazi wameniletea mezani. Na hili jambo very serious. Leo naongea nikiwa mpole kabisa. Najua tunagusa hatma ya watu wanaoenda kutekeleza hii mipango.